Na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na moja ya story kubwa ambayo mi binafsi kama Christy Boy underscore TZ na kusogeza rena kutokea Pabongo Media One is all about ujio wa ngoma mpya ya mtu mzima Alikiba inayotarajiwa kuachiwa ndani ya mwezi huu wa kwanza. Bana, ngoma inakwenda kwa jina la Infidel na hii ndo cover ya wimbo huo wa mtu mzima Alikiba unaotarajiwa kuachiwa very soon ndani ya mwezi huu wa kwanza. Bana, hizi ni taarifa ambazo nimezinyaka sana kutoka kwa wale mashabiki wakubwa wa mtu mzima Alikiba, lakini pia wako karibu sana na uongozi wa Kings Music Records. Bana, hii ndo cover ya ngoma ya mtu mzima Alikiba inayotarajiwa kutoka ndani ya mwezi huu wa kwanza. So mtu mzima Alikiba ndani ya mwezi huu wa kwanza yuko mbioni kutupa track mpya, na hii ndo cover kama ninavyokuonesha wena kwenye skrini yako. Lakini moja ya ngoma ambayo watu wengi wanahisi ya kwamba Alikiba atakuwa ndo anaachia ndani ya mwezi huu wa kwanza, by the way, ni moja ya ngoma ambayo kionjo chake alikiposti kipindi ambapo Ali alikuwa kule nchini South Africa. Bana, bila kupoteza muda wako, kwanza tusikilize hichi kionjo ambacho kinasadikika kwamba ndo ngoma ambayo mtu mzima Alikiba anatarajia kuiachia ndani ya mwezi huu wa kwanza. Sikiliza hapa then nitarudi. Na hiyo ndo ngoma ambayo by the way watu wanataja kwamba inatarajiwa kuachiwa ndani ya mwezi huu wa kwanza. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba, so Alikiba anauanza mwaka kwa kutupa ngoma kali. Mtakumbuka tu kipindi ambapo kionjo cha ngoma hichi kilipotoka official, bana, ni moja ya kionjo ambacho kilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakamtaka Alikiba ikiwezekana aweze kuiachia ngoma hiyo iwezekanavyo haraka. So Alikiba this time ni kama yuko mbioni kutupa ngoma hii, na taarifa ambazo nimezipata before nimekusanua kwamba nimepenyezewa kwamba ndani ya mwezi huu wa kwanza Alikiba ataachia ngoma, na cover hiyo ambayo umeiona right now before ni cover ambayo ndio cover ya ngoma ambayo Alikiba anatarajia kuiachia. So kama shabiki ambaye unamkubali mtu mzima Alikiba, lakini pia una support kile ambacho Alikiba anakifanya, weka mkao wa kula kusubiria mkwaju mkali kabisa kutoka kwa mtu mzima Alikiba, na this time Alikiba anauanza mwaka kwa ngoma kali ile kinoma noma. Lakini pia kwa wale mashabiki wa mtu mzima Alikiba bana, ni kwamba kwa upande wa album ya mtu mzima Alikiba design fulani kama imekamilika, na siku za hivi karibuni kupitia official page ya Instagram ya Kings Music Records bana, basi huwa amekuwa na share video clip ambazo zinamuonesha mtu mzima Alikiba akiwa studio. Bila shaka ni ngoma ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye ile album yake ambayo anatarajiwa kurelease ndani ya mwaka huu wa 2021. So kwa wale mafansi wote kaeni mkao wa kula, kwa sababu album ya mtu mzima Alikiba kwa sehemu kubwa imekamilika. So kuna vitu tu vichache ambavyo wao binafsi wanasubiria kuvikamilisha ili albamu hiyo iweze kutoka official. Na kama mnakumbuka kwamba Alikiba alituahidia kwamba before mwezi wa sita haujafika albamu yake itakuwa imetoka official. Cha kufanya kama mimi na we shabiki ni kukaa tu mkao wa kula kusubiria ni kitu gani ambacho Ali anakuja nacho katika hiyo albamu yake mpya. Na kama unafahamu, hii itakuwa ni albamu ya tatu ya mtu mzima Alikiba kutoka kwenye kiwanda hichi cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini pia utakumbuka tu albamu zake mbili ambazo alirelease miaka 7 iliyopita zilifanya poa sana kwenye ule upande wa digital platform, lakini pia katika suala nzima la mauzo zilimtengenezea mkwanja mrefu. So bila shaka hii album ya mtu mzima Alikiba ambayo inatarajiwa kuachiwa baada ya miaka 7, naamini kabisa itafanya maajabu makubwa sana. Lakini pia Alikiba kwa mwaka uliopita by the way amefanya makubwa mengi. Utakumbuka tu aliachia ngoma zake tatu ambazo zilikuwa ni ngoma kubwa. Tunazungumzia ngoma kama Dodo, tunazungumzia ngoma kama Mediocre, lakini pia tuna ngoma kama So Hot. By the way zilikuwa ni ngoma kubwa kwa msanii Alikiba kwa mwaka uliopita, na this time anaanza mwaka huu kwa moto kwelikweli. Cha msingi tu we weka bando lako la kutosha kusubiria ujio wa track mpya ya mtu mzima Alikiba ndani ya mwaka huu wa 2021, lakini pia ikiwa ni mwezi wa kwanza. Bana, hizo ndo taarifa ambazo mimi niliona sio poa kama zingepita tu bila kukusogezea uwe shabiki ambaye umekuwa ukimfuatilia mtu mzima Alikiba daily kupitia hapa BongoMedia1. Lakini pia good news ni kwamba hata kwa wale wasanii wengine ambao wanapatikana ndani ya record label ya Kings Music Records bana, this time wako wanapasha. Nikisema wanapasha, namaanisha kwamba wako wanaandaa vitu vizuri vya kutupa sisi mashabiki. So cha msingi tu weka katika zile peji zao ukiendelea kufuatilia ni kitu gani ambacho wao binafsi wanakuja nacho sasa kwa mwaka huu wa 2021 na kwenye lakini pia kwenye akaunti zao za social network by the way, at this time zimekuwa very active, wamekuwa wakiposti mara kwa mara, lakini pia wakiposti baadhi ya video clip ambazo zinawaonyesha wao wakiwa studio wakiwa wanaandaa kazi zao mpya, na bila shaka ni ujio wa track mpya kabisa ambazo hazijawahi kusikika na mtu yoyote kwenye kiwanda hichi cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Tunafahamu ya kwamba watu wamemisi vya kutosha msanii kama K2ga, Tommyflavour, lakini pia wengine wamemisi ngoma mpya ya msanii Alikiba, na this time kwa Alikiba anaanza kuja na ngoma yake mpya inayofahamika kama Infidel, lakini pia Tommyflavour naye pia yuko mbioni kuja na track mpya, lakini pia K2ga kutokea pale Kings Music Records naye pia yuko mbioni kuja na ngoma yake mpya. So kwa wale mashabiki wote kaa mkao wa kula kusubiria mikwaju mipya all the way kutokea pale kwenye record label ya Kings Music Records inayosimamiwa na mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania.